Mpendwa mtazamaji kwenye channel pendwa ya Huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu. Wakati huu nataka nikushirikishe kile ambacho Bwana amenionyesha ndani ya mwezi huu wa 11 nikiwa niko katika maombi ya kuendelea kumuuliza Bwana juu ya maongozo kwa sababu ya hali ya kanisa. Hali ya kanisa si shwari, wachungaji hawaelewi, manabii nao hawaelewi, walimu hawaelewi, kila mmoja hasikii matangazo ya mbinguni, ni mkanganyiko. Rudi kwenye maandiko, kila mmoja anafundisha anavyojisikia yeye, kwa hiyo hatuna mwongozo. Sasa shida kubwa kwa kanisa ni kwamba tumemwacha Roho Mtakatifu, tumetegemea akili zetu ambazo msingi wake uko kwenye upesi wa malaika, lakini na mawingu, haufanani na Mungu mwenyewe ambaye yeye ndiye asili ya maarifa. Kwa hiyo usiku nikiwa nimelala, Bwana kanionyesha katika ndoto, kaona chati kubwa inaonyesha kiongozi mmoja wa kijeshi, lakini na ule utaratibu wa serikali yake. Nilipokuwa naendelea kutazama, asili ya huyu mtu ni kama ni Mwarabu, mtu wa Mashariki ya Kati, sio kusema Mwarabu, lakini ni watu wa Mashariki ya Kati, akiwa wamevaa nguo zao za kijeshi pale, lakini pembeni yake naona picha ya Papa. Sikumuona kwa uzuri, lakini ilikuwa ni picha ya Papa, lakini baadaye ikawa kama inapotea. Ilipokuwa inapotea, kukawa kama kuna giza inaonekana kwa mbali. Sasa nilipoamka asubuhi nijifunza, wakati naendelea kumwomba Mungu kwamba nini maana yake, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha kwa habari ya wakati tulio nao kwamba Bwana Yesu yu karibu kurudi, lakini kabla ya Yesu kurudi, kama vile ambavyo Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba siku ya Bwana haitakuja kwanza mpaka pale atakapofunuliwa mwana wa kuasi, yeye ambaye kutenda kazi kwake ni sawa na Shetani. Kwa hiyo hiki nilichokiona maana yake kinahusika na ujio wa mpinga Kristo. Kwa hiyo Vatican inahusika, ina nafasi kubwa sana katika kufanya maandalizi ya ujio wa mpinga Kristo. Jiulize swali kuhusu Umoja wa Mataifa, kama ambavyo Paulo anaandika mahali fulani, anasema wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Sasa amani na usalama ndio moto wa Umoja wa Mataifa, peace and security kwa Kiingereza. Sasa ukitafakari mambo hayo, unajiuliza swali kwamba tuna katibu wa Umoja wa Mataifa, lakini mwenyekiti ni nani? Au rais wa Umoja wa Mataifa ni nani? Lakini nikwambie haya mambo sasa yanakwenda kuwekwa wazi, ile nafasi itakwenda kujazwa na atafahamika huyo mwenyekiti au rais wa Umoja wa Mataifa, na atakapoishika hiyo nafasi, kama vile ambavyo nilikuonyesha picha, kuna giza, huyo ndiye atakayekuja kuandaa mchakato wa ujio wa huyo ambaye anaitwa mpinga Kristo na serikali yake. Kwa hiyo kwenye giza lile nililokuonyesha ni Vatican. Kutoka hapo sasa, baada ya huyo, sisemi papa huyu aliyopo ndiye atakuwa nabii wa uongo, lakini katika mfumo huo atasimama nabii wa uongo ambaye ndiye atakayemleta huyo mwana wa kuasi, na mambo hayo hayako mbali. Ndio maana nikasema uchaguzi wa Marekani, kuchaguliwa kwa Trump kwetu sisi si kwa sababu tunaichukia Democratic, la hasha, ni kwa sababu Trump anasimama kwa ajili ya kutimiza mambo ya kinabii ambayo yameandikwa. Wengine walikuwepo watimize mambo ya wanadamu na shetani na upande wake, lakini huyu amesimama kwa habari ya kanisa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatimia hapo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni wakati wa sisi kuendelea kumtafuta Mungu zaidi kuliko kujificha kwenye kivuli cha udhehebu, kujificha kwenye kivuli cha nafasi na vyeo, au kutafuta mafanikio zaidi. Ni wakati wa kumtafuta Mungu binafsi, maana saa yaja ambapo sasa Yesu alikuwa anawaonya hata wanawake wa Yerusalemu kwamba ndipo mtasema heri wasiozaa.